Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema ni muhimu Uingereza iendelee kuonyesha kuwa inaunga mkono Ukraine, huku akionya juu ya hatari ya uchovu wa Ukraine kuwepo duniani kote huku vita vikiendelea. Warussia wanazidi kusonga mbele nchi kwa nchi. Na ni muhimu kwetu kuonyesha kile tunachojua kwa kweli ambacho ni kwamba Ukraine inaweza kushinda na itashinda, Johnson aliwaambia wanahabari. Wakati uchovu wa Ukraine unapoanza ni muhimu sana kuonyesha kuwa tuko nao kwa muda mrefu na tunawapa ujasiri wa kimkakati wanaohitaji, Johnson anasema. Itakuwa janga ikiwa rais wa Russia Putin angeweza kupata miji iliyo kusini mwa Ukraine na Donbas, anaongeza. Waziri mkuu huyo pia anasema anataka kuweka wazi kwamba Uingereza inaunga mkono wa Ukraine katika azima yao ya kuwafukuza wa Russia kutoka kwa kila kitu ambacho Putin amepata tangu Februari 24. Russia inalenga kusonga mbele zaidi katika eneo la Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesema. Russia pengine imeanzisha upya juhudi zake za kusonga mbele kusini mwa mji wa mashariki wa Izium katika saa 48 zilizopita. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza inasema lengo lake ni kupenya ndani zaidi katika eneo la Donetsk na kuzunguka mji uliozingirwa wa Severodonetsk kutoka kaskazini, inasema katika taarifa yake ya hivi punde ya Twitter. Inaongeza kuwa raia wa Ukraine walionaswa katika mji huo wana uwezekano wa kuwa na mashaka ya kutumia korido za kibinadamu ambazo zimependekezwa na watu wanaotaka kujitenga na maafisa wa Russia. Kwani Russia imekuwa na historia ya kutumia korido hizi kulazimisha uhamishaji wa watu kwa lazima. Iwapo raia wa Ukraine walionaswa hawatakubali ofa ya kuondoka kupitia ukanda, Russia ina uwezekano wa kudai uhalali wa kutofautisha kati yao na shabaha zozote za kijeshi za Kiukraine katika eneo hilo, inasema taarifa hiyo. Ikumbukwe tu kwamba waziri huyo alifanya ziara ya kushtukiza nchini Ukraine siku ya jana Ijumaa.